Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mpenzi mtazamaji wa MCL Digital, hapa ni kata ya Vingunguti katika jimbo la Segerea ambapo chama cha ACT Wazalendo kinakwenda kuzindua matawi yake katika kata hii. Na viongozi wa chama, kiongozi wa chama cha ACT Zitto Kabwe pamoja na mshauri wa chama Maalim Seif watakuwa hapa, watazungumza na wanachama kuhusiana na ujenzi wa chama chao katika kata hii. Ungana nami katika kata hii, Peter Elias wa MCL Digital.
Kwa hivyo naitoa taarifa kama katibu mwenezi wa kata hii kwamba isitokee chombo cha usalama wakadai barua yetu imeelekeza tutakuwa na ukaguzi wa matawi pamoja na semina ya kuwajengea uwezo viongozi wetu wa matawi katika ukumbi wa Emirates kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Kwa hivyo nilikuwa nataka nitoe taarifa hii ili isije ikaonekana taarifa tuliyoipeleka jeshi la polisi imetofautiana. Nimemwagiza katibu aende akaifuata ile barua tunayo, wakati wote wakihitaji kuconfirm tunaweza kuelekeza tulichokiandika.
Mpenzi mtazamaji wa MCL Digital, hapa ndio kituo cha kwanza ambacho Maalim Seif anakwenda kukizindua na kitapewa jina hapa kama tutakavyoelekezwa. Ameambatana pamoja na viongozi wengine wa ACT Wazalendo kwa ajili ya kufungua kituo hiki, tawi la chama hiki cha ACT Wazalendo. Kama nilivyokudokeza, kutakuwa na matawi 10 katika kata hii ya Vingunguti ambapo kiongozi wa chama Zitto Kabwe pamoja na mshauri wa chama Maalim Seif Sharif Hamad watatembelea matawi hayo na kuyafungua katika kata hii. Mpenzi mtazamaji, mshauri wa chama tayari amepata kitabu cha maelezo kuhusiana na kituo hiki, anakipitia akiwa pamoja na Zitto Kabwe. Sasa Maalim Seif Sharif Hamad ndio anakata utepe kuashiria ufunguzi wa kituo hiki na wananchi wanashangilia baada ya kuzindua kituo hiki kama unavyoona. Na Maalim Seif mwenyewe ndio anayepandisha pia bendera ya chama cha ACT.
Wazalendo, shusha tanga, shusha tanga, dhibiti njaa yako, dhibiti njaa yako. Ndugu wanachama, kwa niaba ya chama naomba nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuweka mpaka leo na tukaweza kuwa hai, tukaweza kufika hapa na tukashuhudia shughuli hii adhimu. Naomba sana nichukue nafasi hii kuwashukuruni viongozi wa kata kwa kuweza kuandaa shughuli ambayo ni ya mfano katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini nawashukuru sana wanachama wa tawi hili. Tawi hili la vijana na jina lake Chakarika.
Jina lake chakarika, hangaika, sawa sawa, hangaika uendeshe maisha. Naomba niwashukuru vijana kwa maamuzi yenu sahihi ya kuona katika vyama vyote vilivyopo Tanzania, chama dume, chama ambacho kinabeba matumaini yenu ni chama cha ACT Wazalendo. Tunaombeni vijana, sio tu wa kata hii, vijana wa wilaya hii, vijana wa mkoa huu, vijana wa Tanzania nzima, nawaambia kwamba chama chao ni ACT Wazalendo. Chama cha ACT Wazalendo ndo kinabeba yale ambayo nyinyi mnahitaji. Madhumuni yetu mtukabidhi serikali sio tu ya vijiji na mitaa, sio tu halmashauri, bali serikali kuu ya Zanzibar na serikali kuu ya Tanzania, ili mtupe nafasi ya kutekeleza sera zetu, sera ambazo zinaelekeza kujenga maisha yenu wananchi, hususan vijana wetu, kwa sababu vijana ndiyo mnaohangaika. Sisi wazee muda wetu umekwisha, matumaini yote ni vijana. Nyinyi bado ndio kwanza saa 2 asubuhi, sawa sawa. Kwa hivyo ni lazima muweze kufikiria kesho yenu itakuwaje. Tumewaona CCM miaka 50 tumewakabidhi nchi hii, lakini kubwa tunaloliona ni usanii basi. Kwa hivyo tunataka serikali ambayo itatekeleza kwa vitendo yale ambayo sisi tumekusudia kuyafanya, sawa sawa. Na tuna kila sababu ya kuambia Watanzania watuamini, kwa sababu wanasema wenyewe tuna track record. Tushakuwa kwenye uongozi na muda wetu wa uongozi tumefanya kazi kubwa sana, sawa sawa. Kwa hivyo nasema tafadhalini vijana na watu wazima. Watu wazima sidhani kwamba hamtakiwi kwenye chama hichi, eh? Tunawataka sana, sawa sawa, tunawataka sana, lakini tunakazania vijana kwa sababu wao ndio wenye nguvu, wao ndio wanaoweza kuleta mabadiliko katika nchi. Wazee wetu tunataka, kwa sababu nyinyi ndio washauri wetu, mna akili, mna busara, sawa sawa, lakini nguvu zimekwisha katika mwili. Kwa hivyo kazi yenu sasa nyinyi ni kutushauri sisi au kuwashauri vijana kama kiongozi wetu wa chama, sawa sawa. Nyinyi mmebahatika bwana, mna kiongozi wa chama kikubwa kama hichi ni kijana, sawa sawa. Mmebahatika sana. Hebu niambieni chama gani kikubwa katika Tanzania kina kiongozi kijana kama Zitto? Yupo? Nani anamweza Zitto? Hakuna. Yuko anamweza Zitto? Kwa hivyo tunaombeni sana muunge mkono kijana mwenzenu, sawa sawa, sawa sawa. Mtamunga mkono Zitto, mtamunga mkono Zitto, mtamunga mkono Zitto.
Mpenzi mtazamaji wa MCL Digital, hiki ni kituo kingine, kituo cha tawi la chama cha ACT Wazalendo, na tawi hili linaitwa tawi la Sarafina ambalo lipo katika mtaa wa Kombo hapa katika kata ya Vingunguti. Naam, na saa mwingine kiongozi wa chama sasa ndo anafanya kazi hii, anapandisha bendera ya chama, anapandisha bendera ya chama ishara ya kuzindua tawi hili la Sarafina lililopo katika mtaa wa Kombo.
Wanachama wetu wa tawi la Sarafina kwa kazi ambao wameikamilisha, tawi liko kamili na leo tumelizindua rasmi, na lazima kuanzia sasa tawi hili lianze pamoja na matawi mengine ambayo tumeshayafungua na tunaenda kuyafungua. Maana hii ni tawi la 4 kwa leo, yamebakia matawi 6 ambayo tunakwenda kuyafungua. Na lengo letu ni kuhakikisha ya kwamba kata hii ya Vingunguti yote tunaitia mkononi, au sio? Uchaguzi Wa serikali za mitaa ambao unakuja mwezi Novemba. Tunataka mitaa yote 6 ya kata hii ya Vingunguti iongozwe na wenye viti wa mitaa kutoka ACT Wazalendo, sawa sawa. Na uchaguzi mkuu tunataka tuiongoze kata hii na tuongoze halmashauri ya wilaya ya manispaa ya Ilala, na vile vile tutoe mbunge kutoka ACT Wazalendo, na kwa mchango wa kata yenu huyu ni muhimu sana, au sio jamani? Wao wanatamba kwamba CCM wanapendwa sana. Sasa kama wanatamba, wanajijua wanapendwa, kwa nini waogope uchaguzi? Kwa nini wazuie watu kwenda kufanya kampeni na kugombea? Kwa nini? Maisha yenu yabadilike, uchumi wenu wananchi ukue. Haiwezekani mtu anaminya, watu hamna fedha, hata kina mama ntilie wanalia, chakula hakiuziki, maisha magumu. Haya, wangapi wanaunga hapa kazi tu hapa? Wangapi wanaunga kazi na bata? Wanyoshe mikono. Na washukuruni sana.
Hili ni tawi la 4 ambalo limefunguliwa na kiongozi wa chama Zitto Kabwe, na kituo hiki au tawi hili lipo katika mtaa wa Kombo hapa katika kata ya Vingunguti. Endelea kuwa nasi MCL Digital. Mimi ni Peter Elias kutoka hapa Vingunguti.
Subscribe MCL Digital.